Kwa majina naitwa Mwalimu Lumbi Joseph Shani, ni mwakilishi wa walimu wenye ulemavu Tanzania kwenye Chama cha Walimu Tanzania. Tunashukuru kwa uongozi wa Simba na Mo Foundation kwa kutuletea vifaa vya michezo kwa wanafunzi wenye ulemavu. Sisi kwenye Chama cha Walimu Tanzania tunatambua mchango mkubwa unaoletwa na walimu wenye ulemavu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hata wanafunzi wenye ulemavu lazima tuwatie moyo ili na wao waendelee kusoma kesho na kesho kutwa wawe viongozi wa baadaye. Lakini kwa suala la michezo tunawahimiza wanafunzi wetu kucheza kwa sababu michezo ni afya. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Walimu Tanzania tunawashukuru sana uongozi wa Simba na Mo Foundation kujali na kuthamini kundi hili la wanafunzi wenye ulemavu, kwamba na wao wanapaswa waburudike kama binadamu wengine, wafanye michezo na wapate afya kwa kupitia michezo kama binadamu wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini isiwe mwisho katika haya, kwa sababu bado tuna mahitaji mengi sisi kama walimu wenye ulemavu, lakini pia hata wanafunzi wetu wenye ulemavu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuleta maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, msisite kushika mkono sisi watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu unapofanya hivyo unamjali mtu mwenye ulemavu, kwa sababu na yeye aweze kuchangamana na watu wengine na kuto kuonyesha tofauti yoyote kwamba ana shida ya ulemavu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kutushika mkono, muendelee kujumuika nasi, na sisi tunawapenda sana, tunawathamini sana kama ambavyo mmetuthamini na mmewathamini wanafunzi wetu, kwa sababu nyumba yenye mwanafunzi au mtoto mwenye ulemavu si zote, lakini wale ambao wanakuwa na wenye ulemavu ni lazima tuwashike mkono, kuwahamasisha na kuwawezesha kuweza kufikia malengo yao. Kesho na kesho kutwa tunahitaji kuwa na viongozi wenye ulemavu ambao wamesoma sana. Maana hata sisi tunavyozungumza hapa, mimi ni mwalimu mwenye ulemavu na mkuu wangu wa idara Bwana Bundala naye ni mwalimu mwenye ulemavu. Na sisi tumepita tukiwa wanafunzi wenye ulemavu. Tulishikwa mikono na watu mbalimbali mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunaendelea kuwashika mkono wanafunzi wetu, wasijione ni wapweke, wasijione kwamba wananyanyapaliwa, ili waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu ulemavu si kushindwa. Disability is not an inability. Kwa hiyo ulemavu ni kuweza, kwa sababu akili haijalemaa, lakini ni kiungo tu au baadhi ya viungo vimelemaa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufikia malengo, na kwenye michezo tunacheza. Kwa hiyo tuwashukuru sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Justin Runyoro, mwenyekiti wa Chama cha Walimu kwa Dar es Salaam. Leo tuko hapa shule ya msingi Viziwi Buguruni kwa ajili ya tukio la kupokea vizawadi, vifaa vya wanafunzi wenye ulemavu. Kwanza niwashukuru sana wana Simba, uongozi mzima pamoja na Mo Dewji Foundation kwa jambo hili. Kwa kweli imekuwa mara nyingi wanafunzi wenye ulemavu unasahaulika kwenye michezo, tunaweza kana kwamba wao hawawezi kujiengage kwenye swala hili, lakini kwa uongozi wetu wa Chama cha Walimu Taifa, idara ya walemavu, umeweza kupeleka maombi na kupata huu msaada wa vifaa kutoka wana Simba. Tunashukuru sana kwa kuweza kutufikia kwa ajili ya jambo hili. Na kama nilivyosema hapa mwakilishi wa walemavu taifa kwamba mlemavu sio kushindwa. Kwa tunapaswa kuwaandaa vijana wetu waweze kuwa vijana wenye nguvu madhubuti, lakini pia kwa ulemavu wao kushiriki mazingira mbalimbali ambayo wanaweza kuwafanya na wao kujumuika katika kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia niwashukuru uongozi wa Simba katika hii Simba wiki kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu mnafanya jambo jema, na hili nahakikisha kwamba naamini katika msimu huu ujao wa ligi Simba itafanya vizuri, kwa sababu mmeanza vizuri kuweza kuwaona watu ambao wana mahitaji, na Mwenyezi Mungu anataka jambo kama hilo, kuwaona ambao wana mahitaji. Niwatakie kila la heri Simba Sports Club mwaka huu tufike mbele zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Neema Ezekia, afisa utumishi wa Chama cha Walimu Tanzania. Niko hapa kwa niaba ya kaimu katibu mkuu Chama cha Walimu Tanzania. Mengi yameshazungumzwa na waliotangulia. Pamoja na kwamba ninatoka katika ngazi ya taifa, ninaungana na wenzangu wote waliotoa shukrani za dhati kwa Simba Sports Club kwa kutambua umuhimu wa kuweza kuifikia jamii katika utaratibu ulioandaliwa leo. Jamii hii iliyofikiwa, mmeacha alama kubwa Na wao wataendelea kukumbuka haya mnayoyafanya kwa kuwajali katika vipaji vya michezo, na kwamba pengine mnaendelea kuongeza wigo mpana wa washabiki katika hili. Lakini lengo letu kubwa ilikuwa ni kwamba kujiunganisha na mdhamini huyu wa leo ni kuendelea kuijali jamii inayotuzunguka, kwa sababu wachezaji wanaoifanya Simba leo iko katika hali iliyopo sasa walianzia katika level hizi ndogo ndogo. Kwa sasa tunapoendelea kushikana mikono na kuwatia moyo pamoja na namna ambavyo wamejaliwa tofauti, inaleta pia utofauti wa kuonyesha kwamba kujaliwa hivi hakumaanishi kwamba huwezi kucheza, au kujaliwa kutokusikia hakumaanishi kwamba huwezi kuona mpira. Imefika mipira hapa leo. Namna ambavyo mtu anaweza katafuta wakati mwingine kuja kuangalia hii mipira kama ilifanya kazi, inaweza ikageuza historia ya namna ambavyo hawa watoto wamekuwa wakijifunza hapa darasani. Watapenda kusoma, lakini pia kuendelea kupenda michezo zaidi. Kwa hiyo kwa namna pekee mimi pia niungane na wenzangu waliotoa shukrani za dhati kwa kuona jambo hili ni la muhimu na kutenga muda, kwa sababu kama wenzangu wanavyozungumza ratiba za michezo, nani asiyejua katika taifa letu la Tanzania mpo bize katika kuinadi Simba Day, lakini mmeweza kuithamini na kupa nafasi shule ya Buguruni Viziwi kwa ajili ya kuwatia hamasa watoto hawa. Baada ya kusema hayo, mimi naendelea kuombea kila lililo jema katika mipango yenu ya klabu. Asanteni sana.